Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Naona Juma Lokole ameweza kupata ujumbe ambao Swizz Beatz anamuomba Diamond aweze kuwatuliza mashabiki. Unajua ni heshima kubwa
sana, itakuwa ujivunie. Yaani una msanii mkubwa kama yule anasema au producer mkubwa kama yule mume wake na Alicia Keys wote ni mastaa, halafu anakuambia
Msanii, producer, Nani?
yeah. Diamond tunakuomba basi waambie mashabiki zako hivi na hivi. Diamond tunakuomba basi. Kwa maana yake Diamond anapewa heshima kabisa, inaonekana da hadi jamaa unajua ingekuwa ni msanii mwingine alafu unajua kwa nini hawa wanatupeleka nini hawa sisi kwanza mastaa sisi kitambo sana kwenye game alafu huyu mwenyewe bado ni mdogo, sisi yetu tutakuwa tumemboost kwa mashabiki zako wasitupeleke. Lakini kaonyesha heshima Swizz Beatz nakuja kuomba kwambia waisee mwende mwambie mashabiki zako maana hasira zimefika hapa. Wanataka wajue hiki kwa nini tumekupa sekunde chache, mwambie kwamba ni wewe ulitaka kitu kama hicho. Umeona? Kwa hiyo Diamond bana ampewe heshima zake.
Yeah, ni heshima kubwa sana na amegundua kabisa Swizz Beatz kwamba huyu jamaa kwa East Africa ni moto.
Kapewe heshima.
So Juma Lokole kapata huo ujumbe na amekuja kupost screenshot, yani inabebwa tu ile ile. Alichokisema Swizz Beatz na alichokisema Diamond. Amekuja hapa kuposti Juma Lokole alafu akambatanisha na caption ndefu sana. So ameposti hapo hivi ile screenshot ya maneno yale ambayo aliandika Swizz Beatz kwamba my brother for life, please let your fans know you did as you pleased on the record. Na anasema kwamba and this is just part one. Unaona kwamba kakaangu wa maisha, tafadhali waambie mashabiki zako kwamba hiki kitu ambacho umekifanya ni vile ambavyo uliomba wewe tulipokuwa tunafanya record, na hii ni part 1, kuna mambo mengi yanayokuja. Na Diamond akaja akasema kwamba Swizz Beatz, oh yes, more bombs coming soon. Naona hapa Juma Lokole akaja akachukua huo ujumbe na kuambatanisha na caption ambayo inasema kwamba mpenzi wa mwanamama Alicia Keys, mpenzi wa mwanamama Alicia Keys ambaye ni Swizz Beatz anamuomba Diamond Platnumz kuwatuliza mashabiki wake baada ya kuanza kumtupia lawama mpenzi wake huyo kwa kumpa dakika chache Diamond Platnumz kwenye kolabo yao ya Wasted Energy. Swizz Beatz ameacha ujumbe kwenye post ya Diamond kwenye mitandao ya kijamii wa Instagram unaosomeka hivi: kakaangu wa maisha, tafadhali wajulishe mashabiki zako umefanya kile ulichokitaka wewe kwenye wimbo na hii ni sehemu tu ya kwanza. Ameandika hayo maneno Swizz Beatz. Naona hapa Juma Lokole amesimama kama reporter.
Anaripoti kwa mashabiki.
Unajua kitu kizuri lazima anakuwekea mbwembwe.
Yeah, sasa hivi unajua Juma Lokole ni tunasema ni mashabiki ya, yani ni shabiki yake Diamond, dam dam dam, kufa na kupona.
Neno kwa kusema kwamba Swizz Beatz hakuishia hapo, pia alimjibu shabiki mmoja aliandika malalamiko ya Diamond kupewa sekunde 20 kuimba kwenye huo wimbo. Swizz Beatz akajibu kwa kumwambia kwamba hakupoteza chochote, tumemwacha kaka yetu Diamond Platnumz afanye kila ambacho yeye alikitaka, relax. Unaona, ni ujumbe ambao Juma Lokole ameweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram bwana. Unajua Juma Lokole ni moja kati ya shabiki mkubwa, au sio?
Sana.
Ya, shabiki mkubwa wa Diamond. Kwa hiyo anapoona kwamba kuna kitu inabidi niandike, basi anaandika kweli kweli.
Ya, akisikia maneno yale unajua hata akisikia toka juu, toka kipindi kile wameanza, iposemekana tu anatoa ngoma ya Alicia Keys na watu wakaanza kumkosoa, Alicia ni mdogo sana, Alicia ameshakata si ni nini, alikuwa na spidi ya zamani lakini sasa hivi hayupo.
Walimtukana sana.
Akaja Juma Lokole akatia neno pale akasema hivi nyie mnajua ni nini? Akamuelezea aishachukua tuzo za Grammy 15, si alifanyaje? Kwa alikuwa anajitahidi kuweka mashabiki zake ambao wale mashabiki ambao wanakuwa wanapondea kwamba Diamond anafanya kazi na mtu ambaye ameshaishiwa, mara wamefananisha na Sister P wa Ulaya, wamefananisha sina kina 20%. Juma Lokole anakuwa anajitahidi kuja kuelewesha mashabiki kwamba ise sio hivyo mnavyofikiria, sio hivyo. Kwa hata sasa hivi ameona baada ya ameona kwamba Swizz Beatz amekuja kumwambia Diamond waambie mashabiki zako hivi na hivi. Juma Lokole pia naye amesema mume wa mwanamama Alicia Keys, Swizz Beatz, amebidi aombe msamaha kwa Diamond, aambie mashabiki zake wapunguze hasira, yeye ndo alitaka kitu kama kile. Kwa hiyo Juma Lokole anajivunia.
Unajua Swizz Beatz alikuwa na haki ya kunyamaza.
Yeah, alikuwa na haki.
Kwa nini?
Kwa ni shilingi ngapi?
Na afu yeye ni mtu mkubwa, anakutanaga na watu wakubwa
Kweli kwa kwanza hapa inaonekana kwamba yule mwamba ana moyo mzuri kinoma.
ya sana. Alafu
Unajua watu wenye mioyo safi yaga wanaonekanaga tu.
yaani mtu anakuja kujibu shabiki, alafu yule ni unajua kwanza hasa kama wazungu wanajikutaga sana wako high class wenyewe unajua, alafu tena kwanza anajibizana na mtu ambaye yuko East Africa kule, yani settled nchi ya tatu huko duniani ambazo yani si third world country, si ndio zindagwa hivyo nchi zetu, nchi za tatu, sina hata sijuagi ni za kiaje, si dunia hata
Yeah. Yeah. Yani nchi tunasema ni zinaitwa nini? Zinaitwa third.
third world country.
Sasa hizo aga ni nchi ambazo sijui ziko kwenye uchumi wa tatu, sijui
Yani hata sielewagi nini, ila tunaonaga tu hivyo, yani hata sielewagi ni nini,
yani zile kwamba ni nchi ambazo kidogo uwezo wa kiuchumi upo chini.
ni mdogo. Okay, kwa maana kuna zipo chini.
Au si yani ni uwezo wa kiuchumi upo chini.
Sawa sawa. Kwa maana yake anajitoa. Kwa angekuwa watu wengine ambao wanavyojikuta wazungu ambao tunawafahamu kabisa wanajikutaga wenyewe ni kasi. Kwanza sasa wana nini hawa? Kwanza msanii wenyewe ndio hivyo nini wenyewe sisi ndio tumemboost, alafu tena bado lakini anaonyesha kujibu mpaka watu kwenye comment, anamjibu mtu anamwambia bana iko hivi na hivi na hivi, hajapoteza kitu chochote, hajapungukiwa kitu chochote. Umeona, relax brother, Diamond ndo alitaka hivyo. Yani anajitahidi kuelewesha mashabiki, maanake anaheshima sana, ni mtu kumbe sio kila wazungu wanajikutaga kumbe ni moto, kumbe kuna wengine ni wastaarabu sana, unaweza mkaishi nao fresh, mambo yakawa kawaida kabisa yani.
Kwa hiyo wewe huwezi kuishi na mzungu.
Mi wazungu yani wale nje nje kabisa wale. Unajua wanatuchukuliaga poa sana sisi. Unajua mi waga mi napenda sana kuangalia mpira na huwa tunaona baadhi ya wachezaji ambao ni wa rangi ya Kiafrika wakiwa wanachezaga kule Ulaya huwa wanatupiwa mara ndizi, wanatupiwa nini, maana yake wanafananishwa na nyani.
Ni baadhi.
Kwa hiyo waga sipendi yani. Mpaka unajua kuna kipindi kuna mkuta mchezaji anacheza anarushiwa kitu cha ajabu, ile ubaguzi wa rangi, mpaka mchezaji anaamua kutoka uwanjani. Kuna mchezaji mmoja mpaka aliamua kutoka uwanjani, wakamrudisha wengine, rudi tuache kucheza tu, unaona.
Kama wale maaskari wale wanavyowaua wa Afrika.
Yeah, so unakuwa sio poa.
Mabraki wale, mabraki Amerika.
Kwa wanatuchukuliaga sisi yani ni watu ambao yani tupo thamani yetu ipo chini sana. Kwa mzungu
Takuja tuwapige mkono wale.
wale wanatuzidi kila kitu. Sasa utampiga ngumi nani? Ngumi zote ziko Ulaya. Ngumi ziko Ulaya. Marisasi manini yote yako kule. Sasa nitoka tukubali tu kwanza, lakini sasa vitu ndio hivyo. Kumbe kuna watu wengine ambao wana mioyo safi, wanaheshimu, wana kila kitu. Yani anamthamini mtu. Kwa hiyo anamuona kwanza, amemwona Simba ni mtu
Mbona akina Mange Kimambi wanaishi nao kule fresh?
ya, unajua kuna na wenyewe unajua kuna majimbo hata Marekani kuna sehemu ambao kuna maniga wengi. Unaona kama alipo jamaa alipopigwa ile nani risasi yule nani George Floyd.
George Floyd.
Ya kule Waafrika ni wengi sana, umeona. Kuna sehemu, kuna majimbo mengine ni wazungu kama wazungu na ubaguzi ndio upo kwa kiwango kikubwa sana, umeona. Sio kila sehemu unaweza kukaa.
Lakini ndio hivyo, ubaguzi unaenda unaisha.
Ya sio kidogo neno unapungua.
Sio na watu akina Swizz Beatz wana moyo safi.
Ila kuna nchi zingine ambao bado kabisa yani kiasi kwamba ukionekana black nigga hapo unasema vipi kijana umejaa nini huko? Kwa hiyo bado japokuwa ndio hivi dunia bado inaendelea kupambania kusolve haya mambo yaishe kabisa. Kwa hiyo ni baadhi ya watu ambao wanaonekana bado wana mioyo safi, wanathamini kwamba wewe ni mwenzangu.
Waliobaki kwenye vita ya kwanza ya dunia.
Yao mpaka si wazungu ambao wanajali, wanafanyeje, wanathamini watu, wana nini, watu wanajiona tuonekane wote tupo sawa, sije ukajiona wewe si una miguu minne, si una hapana, wote ni binadamu, tutakuwa tupendane.
Yeah. Sawa.
Kama mfano kama Swizz Beatz ana mpaka anajibu mashabiki wa kibongo, jamaa tu yuko anajibiwa jamaa, yani kwanza ile ana screenshot ile comment ya reply ya Swizz Beatz, unaenda ashie kunijibu mimi, mtu mkubwa sana, ndio ajikuta yuko ndani kule hata Karagwe, Bukoba kule, hapo amejibiwa na Swizz Beatz, unajisikiaje wewe eh? Lazima ujivunie, sema da.
Kwamba mtu huko Karagwe ndani ndani huko.
Kwa unajibiwa na Swizz Beatz kwamba ashawahi kunijibu, nilimwambiaga hivi umempa Diamond akanijibu. Kwa lazima ujivunie, ni mtu ambaye anaonyesha moyo wa kipekee, anajali.
Yeah. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.